Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema ya ajabu uliyotukirimia. Baba, kuna ndugu zetu wamelala, lakini sisi Bwana tu hai. Ninakushukuru kwa ajili ya kutupenda, mfalme wa mbinguni, una makusudi nasi katika ulimwengu wa mfalme wa amani, tukaifanye kazi yako. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki cha neno lako la uzima. Roho Mtakatifu tamaraki, tuhudumie mfalme, utumie tu kama chombo chako Bwana wa majeshi, lakini yote ikatoke kwako, na wakabidhi watumwa wako mikononi mwako, mfalme wa amani, aweze kuwahudumia kila mmoja sawasawa na mapenzi yako, mfalme wa amani, kama jinsi ambavyo Bwana atafungua moyo wake kuweza kupokea kutoka kwako. Baba, nakushukuru nikisema asante. Nakataa roho za usingizi, mawazo ya kutangatanga. Ninakataa roho zote za kupindua neno la Mungu. Ninakataa kila aina zote za yule mwovu shetani, roho zote ambazo ni kinyume na neno la Mungu ninazipua kwa moto wa Roho Mtakatifu, nazishusha kuzimu katika jina la Yesu. Baba, nafungulia uwepo wako, tuhudumie Roho Mtakatifu, wewe uwezaye kutufundisha ipasavyo, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuliokuwepo siku ya Jumapili, ile somo ambalo nilikuwa nimefundisha alikuisha, nikaambiwa niendelee na hilo leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana makusudi na sisi wachache tuliokuwepo, linatuhusu sisi. Inawezekana Jumapili lituhusu sisi. Anayekumbuka tuliishia wapi siku ya Jumapili, aliyekuwa anaandika? Jumapili. Karibu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. 12, Ufunuo sura ya 16 mstari wa 12 ilikuwa inaelezea jinsi ambavyo siku ya hukumu au adhabu ya Mungu itakuwa kali, na Mungu atamimina ghadhabu yake juu ya wanadamu ambao ni waasi, ambao wanamkataa Mungu. Leo tutaendelea kwamba Mungu ataweza kumimina ghadhabu yake juu ya watu wake. Kinyume chake atawahifadhi wasije wakapatwa na hayo ambayo yatakuwa ni mabaya. Mungu atamimina ghadhabu yake juu ya watu wake. Kinyume chake atawahifadhi wasije wakapatwa na hayo magumu ambayo yatakuwa yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda watu wake, anatupenda, anakupenda mimi na wewe, anaipenda dunia nzima, kwa sababu watu wote alishawaokoa Bwana Yesu dunia nzima, lakini imebaki kwa mwanadamu mwenyewe kuamua na kumkiri Bwana Yesu na kumwamini moyoni kwamba ni Bwana Mwokozi wa maisha yake. Hilo tu analitazamia sisi kwa wanadamu, yeye alishamaliza. Kwa hiyo anajua kwamba wako ambao wataweza kumwamini na wapo ambao hawataweza kumwamini. Kwa hiyo wale ambao wamemwamini na watakaoendelea kumwamini, anasema hiyo ghadhabu haitawakuta, bali atawahifadhi wasipatikane na haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwe miongoni mwa hao ambao watakaohifadhiwa siku hiyo ya Bwana.
Nasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tumepata? Tusome. 1, 2. Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata watakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Bwana Yesu asifiwe. Anawazuia malaika wengine kwamba wasifanyeje? Wasiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata watakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anatambua kwamba wapo ambao wanamwamini Yesu. Kwa hiyo hao hawatakiwi kupatikana na hiyo ghadhabu ya Mungu ya hukumu ya siku hiyo. Anasema wasije wakapatikana na madhara mpaka wote wamefanyaje? Wametiwa muhuri. Wametiwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao. Kwa hiyo nadhani huko nyuma tuliposoma tunaona kuna sehemu ambapo tunaambiwa kwamba wale watu ambao walimwasi Bwana Yesu wakashindwa kumwamini, tunaona jinsi ambavyo waliwekewa juu ya vipaji vya nyuso zao namba ile ya 666, namba ya mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa ambao wanamwamini, napo tunaambiwa kwamba mpaka wao wamewekewa ama wametiwa alama katika vipaji vya nyuso zao. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kusoma unaona ni watu wengi katika kila kabila hapo wameorodheshwa chini kama wewe ni msomaji. Kwa hiyo hao ni wale ambao hawatapatikana na hayo madhara ya ghadhabu ya siku ile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe miongoni mwao na mimi niwe miongoni mwao. Bwana asifiwe. Kwa sababu bila kuwekewa alama ama kutiwa alama ya mwanakondoo ya damu yake ya thamani, unakuwa umechelewa na hali inakuwa sio nzuri. Tutasoma na hiyo hiyo Ufunuo sura ya 9 mstari wa 4. Ufunuo sura ya 9 mstari ule wa 4. 9:4. 1, 2. Wakaambiwa wasiyadhuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, Ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona anasema wale wasiokuwa na muhuri wa Mungu ndio wafanye nini? Ndio wafanye nini? Wafanye nini? Ndio wazuriwe wazuriwe sawa. Yaani wale ambao hawajawa na muhuri ya Mungu, hao ndio wanatakiwa wapate hayo mapigo ambayo malaika wanayaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuone ni jinsi gani ambavyo hiyo siku sio ya kawaida, sio ya mchezo. Anasema haijawahi kuwepo na haitakuwepo tena. Ni siku ambayo Mungu ameitenga kwa ajili ya kazi hiyo. Bado Mungu hapa anaendelea kutuvumilia, anaendelea kutuonya, anaendelea kutuweka sawa kila siku. Naweza labda ukasema kila siku ni maneno hayo hayo kila siku, lakini Mungu ana makusudi kwa ajili ya upendo wake, hataki mwanadamu apotee. Hususan wewe ambaye ulishamjua. Maana pamoja na kumjua, wapo ambao watafanya nini? Watakosa kuwa na huo muhuri wa Mungu, watakosa kuwa na alama ya Mungu kwa kweli. Kwa hiyo kama mtu anafikia kusema kwamba Mungu asemi, lakini alijua kwamba Mungu anasema, na inawezekana aliwahi kuzungumza naye Mungu, aliwahi kusema naye, lakini mtu anafikia kusema kwamba Mungu asemi, maana yake Mungu amekuwa bubu siku hizi. Lakini ni mtu ambaye alikuwa anamjua Mungu, ama ni watu ambao walikuwa wanamjua Mungu. Au watu wengine wanafikia kusema kwamba na mimi nilikuwa huko, lakini walokole ni waongo. Kuna watu wanasema maneno kama hayo kwamba hakuna mtakatifu duniani. Sasa inapofika siku hiyo, kwa maneno hayo ambayo wanakuwa wanasema, inakuwa ni vigumu, maana walishamkana kwa vinywa vyao na wakawaambukiza watu wengine, na wenyewe wakabeba dhambi ambayo ni ya watu wengine. Wanasema kwamba Mungu asemi na hakuna mtakatifu. Mungu hawezi kusema kwamba mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu, alafu akashindwa kuwafanya watakatifu. Maana yake wanafikia kusema kwamba Mungu ni nani? Ni muongo, anayesema kwamba watakatifu wapo lakini hawako. Ni machukizo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Warumi sura ya 5 mstari wa 9. Warumi sura ya 5 mstari wa 9. Anasema basi zaidi sana tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa sababu Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu, na Alipokufa sisi tulikuwa bado tuko kwenye dhambi, lakini sasa anasema basi zaidi sana tukisha kuhesabiwa haki kwa damu yake tutaokolewa na ghadhabu yake. Tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Maana yake kupitia kwa Yesu tutaokolewa na ghadhabu ya Mungu ambayo inaujilia ulimwengu. Maana yake anasema kwamba sisi sio miongoni mwa wale ambao ghadhabu itawajilia siku hiyo. Kwa hiyo unatakiwa utambue kwamba nilishatoka kwenye hiyo ghadhabu, basi sitakiwi kuendelea tena katika hiyo ghadhabu. Natakiwa nimtii Mungu na niishi katika maisha yale yanayompendeza, ili siku hiyo itakapokuja nisiaibike. Maana itakuwa ni aibu, kwa sababu wale ambao walikuwa wanaona kila siku na Biblia kwa pani unasema naenda kanisani, alafu hatimaye wanaona umebaki na wao na unapata dhiki ile wanaoipata, wanakuzomea pamoja na kwamba wako kwenye mateso kama hayo. Watakuzomea, watakuzomea, watasema wewe ulikuwa mnafiki, ulikuwa unadanganya. Sasa si bora ungekaa na sisi ikajulikana. Itakuwa ni aibu. Tutasoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 9. Moja, mbili. Hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Mungu hakutuweka kwa nini? Kwa hasira, bali tupate wokovu kwa Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo Mungu anavyotupenda na jinsi anavyotaka tuenende sawasawa na mapenzi yake na tuokoke katika hiyo ghadhabu ambayo itaujilia ulimwengu. Mungu anatupenda. Sasa upendo ule wa Mungu basi tusiutupe chini tukaukanyagia chini. Upendo ule tunatakiwa tuendelee kushikamana nao na kuona kwamba ni kitu cha thamani kwetu. Na baada ya kuona hilo, basi Mungu atatuhifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna waasi wale ambao hawamtaki Mungu, wanamkasirikia Mungu, Tanzania wana nguvu kuliko Mungu. Anasema lakini waasi badala ya kumgeukia Mungu kwa toba, watamchukia na kuwaudhi watu wake kwa ukali zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hata katika vipindi hivi ama vipindi vilivyopita, tunaposoma kwenye Biblia tunaona jinsi ambavyo watu waliwaudhi watumishi wa Mungu, wakajiona kwamba wao ni sawa na Mungu. Tena wengine kama yule mfalme wa Ashuru anauliza, huyo Bwana ni nani? Uliwahi kusoma? Anasema huyo Bwana ni nani ambaye atawafanya nyinyi msiingie mikononi mwangu? Anawaambia kwamba msimwamini huyo mfalme Hezekia, anawadanganya. Mimi baba zangu pamoja na mimi mwenyewe, kwa ajili ya hiyo miungu yetu iliweza kuharibu. Akawa anataja maeneo na maeneo. Anasema sasa huyo Hezekia naye wadanganya, huyo Mungu ni Mungu gani huyo ambaye atashindana na mimi? Tulimsikia.
Tunamwona Farao naye alikuwa anamwambia Musa, huyo Bwana ni nani? Anafanyiwa miujiza yote hiyo, lakini alikuwa anashupaza shingo, anashupaza shingo, kajiona yeye ni mkubwa. Nebukadneza naye ilikuwa hivyo, na wengine nao walikuwa wanamtesa Bwana Yesu, wakaona kwamba wao wana nguvu kuliko Mungu. Na waliotesa watumishi wake, mitume wake na wanafunzi wake wote walimtegemea na kumwamini, walikuwa wanawaua wakijua kwamba wao wana nguvu kuliko Mungu. Mwisho tunamwona Sauli ambaye alikuja kuokoka akaitwa Paulo. Na yeye alikuwa na bidii sana ya kuwaua watumishi wa Mungu. Akaona kwamba Mungu amemchagua afanye kazi hiyo kwa sababu alikuwa anatetea dini yake. Lakini mwisho tunaona jinsi ambavyo Mungu alivyoweza kumkunja akawa mtumishi tume wenye bidii sana, mpaka nyaraka zake tunazisoma hadi leo zinatufundisha jinsi ambavyo mwana wa Mungu anavyotakiwa kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 9. Mstari wa 18 na mstari wa 20 mpaka 21. Ufunuo sura ya 9 mstari wa 18 na mstari wa 20 mpaka 21. Naona 1, 2. Theluthi ya wanadamu wakauawa kwa mapigo matatu hayo, kwa moto huo na moshi huo na kiberiti hicho yaliyotoka katika vinywa vyao. Mstari wa 20. Na wanadamu waliosalia wasiouawa kwa mapigo hayo hawakuzitubia zile kazi za mikono yao, hata wasiwasujudie mashetani na sanamu za dhahabu na za fedha na za shaba na za mawe na za miti zisizoweza kuona wala kusikia wala kuenenda, wala wakutubia uwaji wao wala uchawi wao wala uasherati wao wala wivi wao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa ambavyo walishindwa kufanya nini? Kutubu, kumwambia Mungu tusamee. Bado waliendelea kuwa wakali, mioyo yao ni migumu, wana shingo ngumu, hawezi kumgeukia Mungu, pamoja na mateso hayo yote ambayo walikuwa wakiyapata au ambayo watakuwa watakayoyapata, bado hawatakuwa na moyo wa toba. Wataendelea kumtukana Mungu na kumchukia na kuwachukia watumishi wake. 11:7 mpaka 10. Tumefika. Hata watakapomaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua, na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri, tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa. Na watu na hao jamaa wa kabila na lugha na taifa wataitazama mizoga yao siku 3 unusu, Wala hawaiachi mizoga yao kuwekwa kaburini. Nao wakaao juu ya nchi wafurahi juu yao na kushangilia na kupelekeana zawadi wao kwa wao, kwa kuwa manabii hao wawili waliwatesa wao wakaao juu ya nchi. Na baada ya siku hizo tatu unusu, roho ya uhai itokayo kwa Mungu ikawaingia, kasimama juu ya miguu yao, na hofu kuu ikawaangukia watu waliowatazama. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni akina nani? Hao ndio wale ni akina nani mnaofahamu? Wale ambao wakufa mnawajua, ambao wakuzikwa hawakufa ni akina nani? Enoki na Elia. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuingia kaburini wale, sawa. Kwa hiyo hao ndio wanaozungumzwa hapa. Kwa hiyo sasa watauliwa, adui atafurahi, atashindana nao, atapigana nao na atafanya nini? Atawashinda. Lakini hilo ni kusudi la Mungu mwenyewe. Kwa hiyo watu watasema tunashukuru kwa sababu hawa walituudhi sana duniani. Waliwaudhi kwa vipi? Pale ambapo walipokuwa wanawaambia kwamba hili ni baya, hili si jema, achana na dhambi. Kwa hiyo wenye kutenda dhambi wanaona kwamba wale waliwaudhi sana. Kwa hiyo sasa wanashangilia na kupelekeana zawadi, wanasema bora. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema bora. Lakini tunaona wanasema kwamba miili yao haikuzikwa. Maana yake wakawa wanaizomea, wakawa wanasema mmepatikana sasa. Lakini tunaona jinsi ambavyo baada ya hizo siku tatu nusu roho inayotoka kwa Mungu ikawaingia, wakafufuka. Walipofufuka watu wakawa wanashangaa, tumefanya nini? Tumepelekeana zawadi, tumefanya sherehe, wamefufuka tena, wameinuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye walipanda kwenda juu. Kwa hiyo badala ya watu wao kusema Mungu, kumbe wewe ndio mwenye nguvu, tunatubu, bado hawatafanya hivyo, kwa sababu wameshawekewa roho ya nini? Ya upotevu, ya upotovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wataonekana hawana toba ndani yao. 12:17. Sasa tunaenda na Ufunuo, tunaona 12:17 anasema joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye kasimama juu ya mchanga wa bahari. Huyo joka anamkasirikia yule mwanamke. Ukisoma kule juu unaambiwa kwamba kuna ishara ilionekana mbinguni. Mwanamke alivikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Ni taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyo mwanamke ni taifa la Israeli ambaye adui anamkasirikia kuanzia kipindi cha Yesu mpaka sasa hivi, bado adui anamkasirikia Mwisraeli pamoja na wewe Mwisraeli katika roho. Ana Upendo na wewe, ana uadui na wewe. Kwa hiyo bado ataendelea kumkasirikia, ataendelea kukukasirikia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Waisraeli waliuliwa sana, waliuliwa sana, kila walikokwenda waliuliwa katika ulimwengu. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya hilo andiko, hawatakiwi kuonekana taifa la Mungu. Sasa waliuliwa kabisa kwa kukatwa vichwa, kuuawa mapanga na nini, lakini sisi tunauliwa, wengine wanauliwa kwa kukatwa mapanga, wengine watauliwa kama hivi tunavyouliwa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho adui hakutazami vizuri, ana vita na wewe, anatamani akumeze leo kesho, lakini Mungu anatutetea na kuwa upande wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndicho kinachosemwa mahali hapa. 16 mstari wa 9 na wa 21. Anasema wanadamu, tumefika Ufunuo 16 mstari wa 9 na 21. Tumepata moja, mbili, tusome. Wanadamu wakaunguzwa maunguzo makubwa, nao wakalitukana jina la Mungu aliye na mamlaka juu ya mapigo hayo, wala wakutubu wala kumpa utukufu. Mstari wa 21. Na mvua ya mawe kubwa sana, ya mawe mazito kama talanta, ikashuka kutoka mbinguni juu ya wanadamu. Wanadamu wakamtukana Mungu kwa sababu ya lile pigo la mvua ya mawe, kwa maana pigo lake ni kubwa mno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona wanadamu wanamtukana Mungu kwa ajili ya hayo mapigo wanayoyapata, kwa ajili ya dhiki wanazopata, badala ya kumgeukia Mungu na kutubu, bado wakawa wanaendelea kutukana hayo mapigo yaliyokuwa yakiwapata, ambayo yatawapata wakati ule ambapo ni siku hiyo inayokuja. Wataendelea kutukana, wataendelea kumuudhi, lakini tayari wao ni wanapata dhiki, wanapata shida ya milele kwa sababu walimkataa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mmechoka? Bado tuna dakika, tuna saa nyingi huko mbele. Tumalize tuingie kwenye maombi. Naona watu wamejichokea. Mmechoka. Msichoke jamani. Msichoke, ndio safari hiyo tunaenda. Kwa hiyo hii riadha itakuwa kali mno, hata kwa ajili ya watakatifu, ila Mungu atafupisha siku hizo, atafupisha siku hiyo ya ghadhabu yake. Ingawa baadhi ya Wakristo watauawa kwa sababu ya kumwamini Kristo, lakini Mungu hakuna atakaye poteza. Bwana Yesu asifiwe. Adha hiyo tunaambiwa ni kali sana kwa ajili ya watu wa Mungu.
Naona kuna mahali pengine watu wanauawa, wanateswa kwa ajili ya Yesu, wanapata dhiki kwa ajili ya Yesu. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu huwa wamkani. Anaona hata kama vyovyote vile hata kufa. Neno la Mungu inasema uwe mwaminifu hata kufa. Anasema anajua kuna kuuawa. Uwe mwaminifu, usimkane, usimwache. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati fulani nilikuwa kipindi cha nyuma, nilikuwa na magazeti walikuwa wanasema kuna watu si Korea ya Kaskazini, wanasema hao watu waliokoka, walipookoka wakawakamata wakapeleka magerezani. Kwa hiyo wakawa wanawanyima chakula wamkane Yesu. Wale watu wakasema tumkani Yesu. Kwa hiyo wakawa wanawaletea wale mbwa wa polisi wale, wanawaelekeza, wanawavua nguo, wanawang'ata wale mbwa. Mkane Yesu, wanasema hatuwezi, mpaka wale watu wakafa. Niliposoma nilifurahi sana. Nasema hao ndio Wakristo walioamua. Pamoja na dhiki zote wakawa wanawapigisha na ile shoti ya umeme. Huko nasikia kuna kuwaga na mateso ya wanakupigia shoti ya umeme. Inakuunguza, baadaye wanaachia. Maumivu sasa ni mikali sana yale maumivu. Nawaambia mkane, hawataki. Wakawaletea na mbwa sasa wang'ate, hawataki. Wakasema kama ni kufa sisi tuko tayari. Wakafa. Bwana Yesu asifiwe. Hawamkani Yesu. Kuna kitabu kingine nilikuwa nakisoma, wale watu wakawa baba, mama na binti yao wakawa wameokoka. Kwa hiyo kule kwao nyumba hadi nyumba wa msako, wale wanaosema Yesu wanakamatwa. Basi wakamwambia yule baba mwenye nyumba, mkane Yesu ndipo utakuwa salama. Akasema mimi simkani. Mama, mkane Yesu. Akasema mimi simkani. Wakasema sasa tunamuua binti yenu, na walikuwa binti yao wa pekee. Tunamuua binti yenu, tuone kama mtaendelea na huyo Yesu, tuone kama huyo Yesu anakuja kuwasaidia. Basi wakamchukua yule binti wakamchoma, yani wakachoma kwenye mshipa wa wakawa wananyonya damu mbele ya wazazi wake. Mkane jamani, amuone kwamba hili lichupa linajaa damu ya mwanenu, ndio anakufa hivi. Wakasema hatumkani sisi, mtoto ni zawadi Mungu alitupa. Basi baadaye yule binti sasa anakaribia kufa. Yule binti akawaambia wazazi wake, msimkane Yesu, mimi naenda mbinguni. Mkimkana Yesu mtaishia jehanamu. Wale wazazi na wenyewe wakakaza, bwana, hatufanye nini? Hatumkani Yesu. Walichokifanya, ile damu ya mtoto wao sasa wakachukua, wakamkamata baba yao, wakamnywesha damu ya mwanae kwa nguvu. Akamwambia mkane Yesu, akasema mimi simkani. Yule mzee naye anakaribia kufa, anamwambia mke wake kwamba mke wangu, usimkane Yesu. Basi kwa akasema ya watu wameshindikana.
Yule mzee akafa, binti yake akafa, akabaki yule mama. Akamwambia unasemaje? Akasema vyovyote. Sasa mimi kwanza duniani naishi ili nifanye nini? Mume wangu ameshamuua, mwanangu ameshamuua, sasa na mimi ni weni tu. Najua kwamba mimi naenda kwa Yesu. Yeye sasa wakumtesa kivi, wakamkata shingo. Kaondoka zao, furaha yao ikatimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanaposema kwamba njia ya kwenda mbinguni ni ina nini? Ina miiba, michongoma. Ina miiba inatuumiza. Sio kwamba ni maneno tu, ni hayo hayo. Sasa watu wengi wanashindwa kufanyaje? Kuvumilia hiyo miiba na michongoma. Tunasoma habari za nani? Stefano. Stefano hakuna dhambi yoyote aliyoifanya. Badala alikuwa akiwaambia jinsi walivyo na anawaambia na nyinyi mko kama hao baba zenu. Kwa nini mnafanya vitendo kama hivi? Lakini ghadhabu yao ikaishia kumuua. Lakini yeye akawa anaona anakokwenda. Kwa hiyo sisi inawezekana hatutafikia hapo, lakini kuna mambo yanayo ya dhiki duniani, kuna adha duniani, yasije yakawa yakakufanya ukaacha hiyo imani, ukamwacha huyu Yesu ili uwafurahishe dunia. Tunaambiwa kwamba dunia inapita pamoja na mambo yake. Haina urafiki na wewe mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona watu hawakuweza kugeuka, kumgeukia Mungu, bado waliendelea kutukana na kumchukia Mungu. Lakini hiyo adha kwa wana wa Mungu, pamoja na kwamba wanaipata, lakini mwisho wao unakuwa ni mwema, mwisho wao unakuwa ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Unaona watu wanatoa rushwa, sijui wanapokea rushwa. Mtu anataka njia ya shortcut, lakini hajui kwamba kuna madhara. Mwingine anajua kwamba kuna madhara, lakini anafanya makusudi. Lakini mwana wa Mungu hutakiwi kufanya mambo kama haya. Natakiwa ujue kwamba mimi Mungu wangu ni mwenye haki na mimi nitatenda kwa haki. Wote ni habari vyovyote itakavyokuwa na iwe. Mungu anakufurahia, lazima asimame akutetee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo adha itakuwa ni kali kwa watu wa Mungu, tena wa Kristo, kwa sababu ya kumwamini Yesu. Ila Mungu anasema hata mmoja hatapotea. Tutasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 11. Ufunuo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 11. Tumepata? Tusome 1, 2. Na alipoifungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao.
Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni wana wa Mungu ambao wanamwambia Mungu ni lini sasa hao waliotuua damu yetu isiyokuwa na hatia tupatie haki yetu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hapana. Wakapewa nini? Nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa starehe bado muda mchache, hata watakapouliwa wengine ambao hesabu itakuwa kama wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Bwana Yesu asifiwe. Wapo bado watu wanaouliwa mpaka sasa kwa ajili ya Yesu, lakini wapo ambao walishatangulia kuuawa kwa ajili ya Yesu. Sasa hesabu bado haijatimia ambayo anaitaka Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakawa wanasema, Bwana, hao wanaokaa juu ya nchi waliotuua unawahukumu lini ili kutupatia haki yetu ya damu yetu? Mungu anasema subirini. Bwana asifiwe. 12, 11, 12. Funuo hiyo hiyo. 11, 12, 11 na 12. Ufunuo 12, 11, 12. Anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Hao ambao walikuwa wanasema hatumkani Yesu, vyovyote mnavyotaka kufanya fanyeni. Kwa hiyo wakawa wameshinda. Anasema ambao hakupenda maisha yao watakufa. Kwa hiyo waliposhinda, anaambiwa kwamba sasa mbingu shangilieni, nanyi mkao humo, bali nchi ole na bahari, kwa sababu shetani ameshuka mwenye ghadhabu nyingi, akatushukia sisi huku. Ndio maana anapigana na sisi usiku na mchana, anafanya vituko, ana wajumbe wake wanaomfanyia kazi hata ndani ya kanisa. Ana ghadhabu, anajua kwamba wakati aliyokuwa nao ni mchache, na anajua, ndio maana apotezi muda kama sisi tunapopoteza muda, apotezi muda yeye. Anatambua kwamba wakati wake mchache uliobakia. 20 mstari wa 4. Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao.
Nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Bwana Yesu asifiwe. Bado Mungu anasema kwamba hao watu hatawapoteza. Kwa hiyo hao watu pamoja na dhiki walikatwa vichwa, lakini walisema sisi na Yesu hatumwachi, hatuwezi tukamsujudia huyo mnyama, wala hatuwezi kusujudia hiyo sanamu, wala hatuwezi kuipokea hiyo chapa ya hiyo namba yake ya 666. Walikataa kata kata, wakakatwa vichwa. Lakini hapa tunaona jinsi ambavyo wapo salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nawe mwana wa Mungu unatakiwa utambue hilo. Unapitia magumu gani? Unapitia adha gani? Hiyo adha isikutenge na Yesu. Usishindwe na hayo mambo yanayopita, ni ya muda. Lakini mambo ya muda yakikuchukua yakakupeleka, utashangaa, unashindwa. Kile ambacho Mungu amekusudia utakipata. Na lazima kama umeokoka, lazima upitie hayo. Hiyo tuliyowekewa ni mtihani. Kama mwanafunzi wanaosoma lazima afanye mtihani. Akifeli hawezi kupanda darasa lingine. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna njia ya mkato. Wanaofanya njia ya mkato ndio unashangaa, unasikia wanasema amefanya mtihani wa form 6 amefutiwa nini? Matokeo si wanasema wamefutiwa, hawatambulikani, ni hasara. Maana mzazi anasomesha mwanaye asonge mbele. Sasa anapokuja kupata hizo habari lazima pressure ipande. Nimemsomesha kwa dhiki. Kwa hiyo na hata katika mambo ya rohoni ni hivyo. Hakuna njia ya mkato. Hakuna njia ya kuonga, hamna. Kwa hiyo hiyo dhiki ndicho kipimo chetu. Yesu alitangulia kutuambia. Akasema tuna dhiki duniani, lakini tujipe moyo kwa kuwa yeye ameshinda. Kama yeye ameshinda, lazima na sisi atushindie. Ana uwezo wa kutushindia tukiamua. Lakini pale ambapo tutakuwa tunaangalia huku na huku, tukawa tunamcha Mungu na huku tuna miungu mingine ya pili, hatuwezi kuvuka, lazima tushindwe tu. Sasa mwana wa Mungu hutakiwi kushindwa. Wenzako wako vitandani wamelala, wewe uko hapa alafu ushindwe. Haiwezekani. Kwanza na huu ni mtihani. Kwa hapa duniani ndio tunapimana, tunapimwa. Je, unastahimili hiyo mikesha? Bwana Yesu. Hapo ndipo tunapoanza kujikagua, tunaangaliana, tunasema kumbe watu wengine walikuwa wanakesha kwa ajili ya fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo fulani ana mbingu ya kupeleka. Mathayo 24 mstari wa 22. Tumepata. Anasema moja mbili.
Yesu asifiwe. Mungu anawapenda wateule wake. Kwa hiyo ndio maana hizo siku zitafanya nini? Zitafupizwa, ili wateule wasije na wenyewe wakalemewa. Ni wanadamu, wasije wakalemewa, adui akawashinda. Jinsi gani ambavyo Mungu anavyowapenda watu wake. Kwa hiyo mwana wa Mungu natakiwa utambue kwamba mimi ni mtu wa thamani mbele za Mungu, na ninatakiwa nitambue hivyo, na ninatakiwa niishi kama jinsi ambavyo Mungu anavyotaka. Wokovu sio lele mama, wokovu sio mchezo, wokovu anasema una ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nguvu. Kwa hiyo lazima usimame kwa miguu yako ya imani ili ushinde, kwa sababu yupo ambaye anakushindia. Luka 21:16 mpaka 18 anasema, nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu, nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema maneno haya, anasema mtasalitiwa na wazazi wenu, wazazi nao watawasaliti watoto wao kwa sababu ya Yesu, na ndugu watawasaliti ndugu zao kwa ajili ya Yesu, na jamaa na marafiki pia. Kwa hiyo wanakusaliti, hawataki hata kukuona. Anasema hata baadhi yenu watawaua. Anaposema watawafisha, maana yake watawaua. Anasema mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Kwa hiyo kama unafurahiwa na watu wote, wote wanakufurahia, wote wanakuona ni wa maana kwao, wanakufurahia, unatakiwa ujiulize. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia wazazi, ndugu kama alivyoorodhesha hapa, marafiki, majirani, wote wanakufurahia, wokovu wako na mshikeli, kwa sababu giza na nuru havipatani, hawezi wakakufurahia. Unafurahiwa na wale ambao mna safari moja. Bwana Yesu asifiwe. Hata na ambao wanasema tuko safari moja, wengine nao hawakufurahii. Kwa hiyo ukiona kila mmoja anakufurahia, ujikague. Anasema lakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu, maana yake nitawalinda, hamtaweza kupotea. Ndicho Mungu anachosema, Yesu alichokuwa akiwaambia watu wake. Kwa hiyo kurudi kwa Yesu kutakuwa ni siku ambayo ni inatisha, ambayo matokeo yake yatakuwa ni kubagua wabaya na wenye haki. Kwa wengine itakuwa ni siku ya ghadhabu, na wengine ni siku ya wokovu. Anasema atawabagua kama jinsi ambavyo mchungaji anabagua nini? Kondoo na mbuzi. Ndiyo siku hiyo wale wanaostahili kuitwa wana wa Mungu watabaguliwa, ndio kondoo wanakaa mkono wa kuume wa Mungu, wa kushoto ndio mbuzi, kwa ajili ya ghadhabu ya Mungu itakuwa juu yao. Kwa hiyo tunafundishwa haya na Mungu kwa sababu anatamani tuweze kufika kwake. Akufanya hiyo kazi ya msalaba aliyoifanya si ya bure. Mateso makali aliyapata ili tupatikane. Kwa hiyo na sisi tuheshimu, tusifanye mchezo na dunia, tusitake kuwapendezesha wanadamu tukamchukiza Mungu wetu.
Mathayo sura 24 mstari wa 36 mpaka 41. Moja, mbili.
Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia hao wawili hao, maana yake wote watakuwa na nini? Imani moja, si ndio? Wameokoka. Mmoja anatwaliwa, mwingine anaachwa, kwa sababu viwango vya kunyakuliwa vinakuwa hajavikizi bado. Bado alikuwa anakuwa kama mke wa nani? Lutu. Anasema watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, mpaka Nuhu anaingia kwenye safina, lakini aliwaambia watu, alihubiri Nuhu kwa nyakati zile, lakini hawakutaka kusikia. Basi tunaona watu wanane, watu saba pamoja na yeye wanane ndio waliweza kuokolewa. Kwa hiyo haya yameandikwa ili na sisi tupate kujifunza. Usiseme kwamba tumeokoka. Sema nimefanya nini? Nimeokoka wewe. Lakini huwezi ukamsemelea mtu mwingine, hujui kama yeye ana safari kama uliyokuwa nayo wewe. Kwa hiyo hapa anaposema wawili, maana yake hao watu walikuwa na imani moja ama watakuwa na imani moja. Mwingine anatwaliwa, mwingine anaachwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwe makini. Mungu anatufundisha ili tuweze kuwa makini, tujue nyakati na majira. Nyakati na majira ndiyo sasa. Tutasoma kitabu kile cha Luka 21. Luka 21 mstari wa 27 na 28.
Anasema hapo ndipo watakapomwona mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Basi mambo haya yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Hapo anaanza kusema huko juu, anasema yatakayotokea ambayo itakuwa ni ishara ama dalili ya kuja mwana wa Adamu. Tutasoma tena kitabu cha Ufunuo sura ile ya 22 mstari wa 12. Mstari wa 12 mpaka ule wa 15. Tumepaona. Moja, mbili. Tazama, naja upesi, na ujira wangu pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Ili wazifuao nguo zao wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yeye yupo kwa ajili ya kumlipa kila mtu, ana ujira wake mkononi mwake, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Tambua kwamba wokovu wako umepewa dhamana. Utendee vyema, tenda haki, fanya jinsi ambavyo neno la Mungu linavyokuelekeza kufanya. Jikague kila itwapo leo. Jiulize, mimi niko sahihi? Niko vizuri tangu asubuhi mpaka jioni hii? Nimeenendaje? Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho kinasemwa mahali hapa. Kwa hiyo Bwana Yesu anatuhimiza tukeshe na siku zote tuwe tayari kwa siku ya Bwana. Anatuhimiza hayo yote ambayo tangu ulipookoka umeanza kujifunza ni kuhimizwa kuwa tayari, kuhimizwa ukae sawa sawa. Ndio maana tunaambiwa kwamba tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Tunakuwa shuleni, tunajengana, tunatiana moyo ili tusiweze kugeuka na kurudi nyuma, bali tuendelee kusonga mbele mpaka mwisho kama jinsi mwenyewe alivyokusudia. Lakini pale ambapo naanza kukengeuka, naanza kusema ibada zimekuwa nyingi. Tunamshukuru Mungu, ibada sio nyingi sasa hivi. Tunamshukuru Mungu sana. Alitupa ibada nyingi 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 akituandaa. Bwana Yesu asifiwe. Na mikesha ilikuwa mingi mingi akituandaa. Baadaye akaona sasa inawezekana wamekomaa, sasa niwapunguzie. Lakini kupunguziwa huko kusikufanye ukalala usingizi. Anasema tukeshe, hatujui siku wala saa. Kwa hiyo unapohimizwa usikasirike, ona kwamba ni upendo wa Mungu. Hataki nipotee. Tutasoma Mathayo 24 mstari wa 42 mpaka 44.
Mathayo 24 mstari wa 42 mpaka 44. Tusome moja mbili kwa faida ya wanaolala usingizi. Amina. Anatuambia tukeshe kwa sababu hatujui siku ipi atakayokuja Bwana wetu. Tena anasema mwenye nyumba angefahamu mwizi atakuja lini, asingeweza kuiacha nyumba yake ivunjwe, bali angekesha ili aweze kupambana na yule mwizi. Kwa hiyo anasema kwa sababu hiyo na ninyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Anatutahadharisha, anatuandaa kwamba tuendelee kuwa safi, tuendelee kujikagua. Pale ambapo unajiona kwamba hapa bado, uendelee kujitengeneza mwenyewe. Pale ambapo unaona mimi hapa hapana, upafanye pawe safi mbele za Mungu. Pale ambapo unaona unashindwa, maana yake ukazane, usiseme mimi basi. Ukisema basi inakula kwako. Lakini pale utakapoendelea kujikagua, Mungu na yeye anaangalia moyo, anaona kwamba mwanangu huyu anatamani, lazima akutie moyo na kutie nguvu. Lakini pale ambapo utajikatia tamaa, sasa Mungu asemeje jamani? Marko sura ya 13 mstari wa 35 mpaka 37. Marko sura ya 13 mstari wa 35 mpaka 37. Moja mbili. Mbona mna sita sita? Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo Bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane, au awikapo jimbi au asubuhi, asije akawasili ghafula akawakuta mmelala. Na hilo niwaambialo ninyi nawaambia wote, kesheni. Bwana Yesu anasema. Kwa hiyo anasema haijulikani ni atakuja usiku wa manane, atakuja jioni, atakuja awikapo jimbi. Jimbi ni jogoo anapowika usiku wa manane au ni asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivyo kwa sababu mabara yote hayalingani saa. Bwana Yesu asifiwe. Bara la Afrika nalo linapishana masaa, si ndio? Haya, kuna bara la Ulaya, Marekani, Asia, masaa yalingani. Kwa hiyo sisi jua linapochomoza huko kwingine ndio jioni, usiku unaanza. Linapozama sisi kwetu usiku umeingia, kwingine kuna kucha. Ndio maana amesema haya, anasema ni asubuhi, ni jioni, ni usiku wa manane, Ni asubuhi ambapo Bwana Yesu atakuja. Kwa hiyo anatuambia tukeshe, hatujui siku wala saa. Kwa hiyo maneno haya tutakiwa kuyapuuzia, kwa sababu yanakuhusu wewe, yananihusu na mimi. Kama umeamua umeokoka, basi yanakuhusu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 6. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 6. Tumepata 1, 2.
Ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafula, kama vile mtu mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa si
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Anasema maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile wapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Anatuambia kwa sababu tunajua, tunafahamu. Kama tunafahamu, basi hatutakiwi kutokujua ama kutokufahamu, na hatutakiwi kutokujiweka tayari, na hatutakiwi kutokukesha. Hicho ndicho anachokisema. Anasema hiyo siku inakuja ghafla, kama mwanamke ambaye ana mimba, wakati wowote muda unapotimia, ni saa ngapi, anaweza akashikwa na utungu akajifungua. Kwa hiyo na sisi ndivyo tulivyo, tunatakiwa tujitazamie kama mama mjamzito. Siku zinapotimia anakaa tayari, kibegi chake akikai mbali naye, anajua wakati wowote naweza nikajifungua. Petro wa pili sura ya 3, waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 10 mpaka wa 12. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 10 mpaka wa 12. 1, 2.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anatuambia siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Anasema mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, mara dunia itaunguzwa moto na vitu vyote anasema vya asili vitaunguzwa. Sasa anatuuliza, anasema, je, nyinyi basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkiutazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuhimiza ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiunguzwa na viumbe vya asili vikiteketea na kuyeyuka. Tunatakiwa tuwe katika hali gani? Anatuuliza. Maana yake tuwe katika mwenendo mtakatifu na wa utauwa, ili tusije tukawa na majanga kama hayo. Tunatahadharishwa sana na Mungu kwa sababu ya upendo wake. Kwa hiyo maneno haya yanakuhusu, yananihusu. Usimame katika utauwa na utakatifu, ili siku ile inapokuja hatuwezi kuwa na aibu. Bwana Yesu asifiwe. Akuwezeshe kukesha huku. Sijajua umekujaje, umejiandaaje, umejipangaje, lakini naamini kwamba umesema naenda kukesha na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama umekuja kwa sababu mchungaji anione kwamba nilikuwepo, ni hasara. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekuja kwamba fulani aone kwamba na mimi nimekesha, nimekula kwako. Unatakiwa uwepo mahali hapa. Umekuja kwa moyo wa kupenda na kufurahi kwamba mimi nimepiga hatua. Kuna watu wanatafuta hatua kama hii hawaioni. Watu wanatamani ningekesha na mimi, adui anawavutia kwa nyuma, lakini wewe umepata neema, nimepata neema. Unatakiwa hii neema usipoteze. Jua kwamba mimi nina thamani mbele za Mungu, ndio maana ameniruhusu. Wengine wamelala, mimi niko macho nikimwabudu Mungu wangu. Na kusudi la Mungu la kutuumba sisi wanadamu ni kwamba tumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Akisema tukeshe, usiwe na tashwishi. Akisema njoo siku fulani, usibaki unaanza kupiga mahesabu, sasa ningefanya hiki, ningefanya hivi. Mungu apendezwi na udhuru usiokuwa na maana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumekuwa na dhuru nyingi ambazo zinamchukiza Mungu, na Mungu apendezwi. Anasema, mbona unauacha upendo wako wa kwanza? Kwa sababu gani? Wale watu walikuwa na bidii na Mungu, wakimpenda Mungu, lakini baadaye wakamzoea. Mungu azoeleki, ni mtakatifu mno. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa wazee 24 wanatupa taji zao siku na mchana, kila siku wakimwangukia, wanamwambia wewe unastahili sifa na heshima, unastahili utukufu na uweza. Wenye uhai wanne wanainama na kuinuka, wanamwambia wewe ni mtakatifu tu, mtakatifu, mtakatifu, kila siku. Na malaika wanaanguka mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu sio wa kawaida. Mungu ni mkuu mno. Mungu anastahili sifa na kuheshimiwa, anastahili Mungu kuogopwa. Anasema Mungu ogopwa barazani pa watakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa na kumwogopa kule ni pale ambapo unapotembea sawa sawa na mapenzi yake. Kumwogopa ni pale ambapo unapotii kile ambacho anachokwambia. Kumwogopa ni pale ambapo unapotii yale ambayo viongozi ama mchungaji anayekuchunga anachokwambia ufanye.
Hapo unakuwa umemwogopa Mungu na Mungu anafurahishwa na mtu wa namna hiyo. Lakini pale unapopingana na madhabahu, Mungu hawezi kukufurahia hata kidogo. Anakuona pamoja na kwamba uko kanisani, lakini wewe ni mwasi, unifai, unanikataa, unanitukana. Unapofanya vituko huko nje ambavyo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, unakuwa unamtukana Mungu. Watu wanapotazama wanatufahamu huko mitaani, wanajua kwamba huyu ni mama fulani, huyu ni kaka fulani, ameokoka, lakini mbona anafanya ambayo hayaendani na wokovu? Wanatujua vizuri sana kuliko unavyowajua wewe. Kwa hiyo kujulikana kule, basi tujulikane kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu kuliko kumtukana. Unajua mlokole unapofanya vituko huko mitaani, wanasema hakuna wokovu, lakini wokovu haupo. Je, watakatifu hawapo? Maana yake wewe ndio unakuwa wa kwanza wa kumtukana nani? Mungu. Unawaambia kwamba Mungu hawezi kuokoa, Mungu hawezi kufanya utakatifu, Mungu hawezi kunibadilisha mimi. Unakuwa wa kwanza kumtukana. Kwa hiyo Mungu anaposema wananitukana, nanitukana jina langu, yale matendo ambayo yanaonekana hata nje kwa watu wenyewe ndio wanaanza kusema, lakini aliyeanzisha ni nani? Ni wewe. Umeshindwa kumheshimu Mungu, umeshindwa kutambua kuheshimu hiyo damu yake aliyomwaga msalabani, umeshindwa kuheshimu upendo wa Mungu Baba ambaye ameona kwamba hapana, Yesu nenda kwa mkomboe huyu mwanadamu. Kwa hiyo anatukanwa, wewe ndio unakuwa wa kwanza kumtukana. Mungu apendezwi na kitu kama hicho. Kwa hiyo mwana wa Mungu, unatakiwa utambue hii nafasi uliyopewa sio ya kuichezea. Tumetoka huko kwenye madhehebu makubwa tukaona hapana, hapatufai, hatustahili kuendelea kuwa nao, tujitenge huku sasa. Lakini cha kushangaza huku nako inakuwa ni vingine. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu awabariki. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuwa umesema nasi. Nakushukuru Baba, na kutukuza na kuinua. Nalibariki na kuliadhimisha jina lako takatifu. Asante kwa ajili ya watoto wako hao Bwana, kila mmoja kadiri ambavyo Mungu wa mbinguni ameweza kufungua moyo wake kupokea, na wakabidhi mikononi mwako. Naomba Baba Mtakatifu kaendelee kutushika, kaendelee kututetea na kutupigania. Siku ile itakapokuja Baba Mtakatifu, tukaweze kustahimili. Siku ile Baba Mtakatifu, na sisi tukaweze kupona, kama jinsi unavyosema kwamba hata mmoja wa nywele zetu hazitapotea. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako mwingi kwetu. Nakushukuru Roho Mtakatifu ambaye uko kazini kwa ajili ya kutuhudumia kila itwapo leo. Maana wewe ndio uliachiwa kanisa ukalitunze, na hatimaye Bwana Yesu atakaporudi ukaweze kumkabidhi. Nakushukuru Baba nikisema asante. Sifa, heshima na utukufu na kurudishia Mungu aliye hai katika kiti cha enzi, katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni saa 8 kasoro dakika 25. Bwana asifiwe. Ni muda wa maombi. Wa kusinzia usisinzie tena. Maombi ni vita. Kwa hiyo kama ni vita, tambua kwamba ni vita, basi pigane hivyo vita, usilale usingizi.